Leo ni siku ya kihistoria katika safari ya kuijenga Tanzania ya kidijitali na kupitia elimu. Tunashuhudia kwa pamoja tukio hili la kipekee kwa kutumia TEHAMA, na kama ambavyo tunafahamu TEHAMA ni msingi wa taifa lolote endelevu, na hasa ikitumika kwa usahihi wake. Na leo Airtel mmedhihirisha hilo kwamba leo ni mwanzo au mwisho wa kile kizazi cha BBC, Born Before Computer, kinaingia kizazi kipya cha kidijitali, na Airtel mmedhihirisha leo. Malengo ya serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa na miundombinu stahiki ya elimu na utoaji wa elimu bora ili kufikia malengo haya katika karne hii ya 21. Airtel mmedhihirisha hilo vema, sijasema na wengine wafuate, lakini basi mmefanya vema sana leo. Na mtaalamu hapa Kakera amesema yuko tayari, kwa hiyo hatatuangusha, kwa tuko naye pamoja. Hivyo Ofisi ya Rais TAMISEMI tumefarijika sana kuona fursa hii na nyingine ambazo zitaendeleza kuwepo katika sekta hii ya ufundishaji na maudhui ya kidijitali yakiendelea vema. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo siku ya leo imekuwa njema na takriban serikali itafikiwa upande wa shule kama hizi 3,000 ndani ya miaka 5, na huenda kwa sababu Airtel mnajipambanua vizuri, yamkini mkafikia hata 5,000 kwa sababu nyinyi tunawafahamu mko wazuri zaidi, mkapanua zaidi huu wigo, huenda mkaenda, maana Airtel hamjawahi kutuangusha. Kwa hiyo shule 5,000 si haba, mnaweza mkaziongeza kutoka kwenye 3,000. Na leo ni siku njema ili kwamba kwa miaka 5 kila mwaka angalau shule 1,000 moja hivi si haba sana. Shukrani zangu za dhati sasa nazitoa sana kwa Airtel na UNICEF kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na serikali katika mpango huu. Ofisi ya Rais TAMISEMI tuko tayari sasa kutekeleza kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao ni wajenzi wa fikra za elimu nchini. Bila nyinyi hatutekelezi, sisi tunawafuata. Kwa hiyo hongereni nanyi kwa kuliona hili jema, lakini vile vile facilitators wetu wa Wizara ya Habari. Licha ya manufaa kwa wanafunzi na mradi huo wa Airtel kupitia Smart Wasomi utasaidia pia walimu wetu huko waliko kupata maudhui na uhalisi wa kutumia vishikwambi katika kupata elimu inayotakiwa vema. Aidha, itasaidia katika kukabiliana na changamoto nyingi za upungufu wa walimu pamoja na vitabu. Hivyo nimalizie kwa kushukuru sana na kuahidi kwamba tutalinda miundombinu hii ili ifae kwa vizazi vilivyopo na vijavyo mpaka mwisho.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.